Hello guys, welcome back to my channel. So episode ya leo inaanza Jayden akiwa tu analia akiangalia picha zake hapo hivyo, akiwa very emotional juu leo ndio siku ya burial ya mamake. Unaona, and then pia Jojo ametulia tu hapo hivyo kando akimwangalia, akimtuliza tu roho, akimwambia that anafaa kuwa strong for him and his father. So ametulia tu hapo, yako tu emotional, analia, anaona tu like life imekuwa ngumu. And then Jojo ako tu hapo akimwambia that anafaa tu kuwa strong, aache kulia cause haizi isha akilia everyday, atulie tu, unaona. And then gari ikaanza kupiga honi huko hivyo nje, and then akamwambia that hao watu wameshafika, so watoke at least, na aache kulia, like aache kuwa sad even if ni burial ya mamake. And then Jojo akampatia hug akimwambia tu pole, then akamwambia tu waamke watoke. So na akamwambia asisahau picha ya nani, picha ya mamake, waende naye asisahau. So akachukua picha and then wakatoka. So this other part inaanza na nyumba ya Mark, and then tunaona Tom na Kate wako hapo, and then Kate anamwambia mbona hukuenda, mimi nitakuwa tu safe, hata singefungulia mtu. And then Tom anasema hapana, siwezi risk, kwanza nikijua that princess wangu ako karibu kuzaliwa, so siwezi risk kukuacha peke yako, unaona. And then sasa akina Jojo na Jayden na babu ya Jojo wakaingia, and then Kate akaambia Jayden ana understand vile ana feel na hizo shida zote zitapita na atakuwa poa, like he will be okay. So and then Tom akamwambia atulie tu, kila kitu itakuwa sawa, kila kitu itakuwa sawa. And then Shosho Isabel akauliza kama room ya Jayden iko ready. And then Kate akasema that Tom aende amuoneshe, ampeleke huko hivyo kwa room. And then wakachukua bags hapo hivyo, ni kuchukua anachukua bags, and then akampeleka sasa huko hivyo kwa room yake ile yenye walikuwa wameweka. And then hapo hivi tunaona Kate anauliza Mark ako wapi, and then Babu J anamwambia that Mark ameenda kwa farm kuongea na boss. And then Babu J anamuuliza Ian ako wapi, anasema Ian alienda kulala. And then hapa hivi tunaona Jojo anasema anataka kwenda for a walk, and then Babu J anamwambia ni sawa. Then this part tunaona Mark anapigia boss wake akimwambia thank you for understanding na amtafutie that customer mwenye ako serious. And then akamwambia pia that Sharon ndio atakuwa na manage mambo za hoteli before Neema arudi na kila kitu itakuwa poa. And then tunaona hapa hivi anamwambia boss atulie that kuna client anampigia, so anakata simu ya boss. And then hapo hivi tunaona Jojo akitembea ile side ya karibu na duka ya baraza, Baba Jayden. And then hapa nakumbuka wakiongea na Baba Jayden about ile time yeye na Jayden walikuanga ni kama wanataka ku break up, and then anamwambia that kiburi ama kitu inafanyanga mapenzi ishe ni kiburi and all that. And then hapa hivi tunaona Richard amekuja kuona nani? Kuona Neema kwa prison. Anamwambia that kila kitu itakuwa poa na atatoka soon or later, like atatoka very soon. And then Neema anamuuliza atatoka aje. Anamuuliza that mbona Eddie hajauza vitu zake. And then Richard anamwambia that hata akiuza kila kitu yake haiwezi fika hiyo pesa ya nini? Pesa ya deni, ile deni anadaiwa. Sasa anamwambia that hakuna hope ya vile nitatoka huku, watoto wangu wataishi aje. And then Richard anamwambia that Mark sahii anataka kuuza nini? Anataka kuuza nyumba yake ndio alipe deni awatoe. And then hapo hivi Neema anasema hapana, mbona anafanya hivyo? Mbona anauza nyumba yake ndio alipie Eddie nini deni yake, na Eddie anafaa kujilipia deni. And then anamwambia Anafanya hivyo juu anakupenda sana. And then Richard anamwambia that so lazima tu atauza ndio aweze kukutoa wapi hapa ndani na anakupenda sana. And then Neema anasema pia anampenda na ni sawa tu juu hata Mark akiweza ambiwa asiuze hawezi kataa. Then tunapa Richard akitoka kwa police station anapigiwa na Mark. Mark anasema, anaambia Mark that Neema anasema asiuze nyumba, and then Mark anasema lazima tu niuze. So and then Mark anamwambia hata nimeshapata customer mwenye ananipatia pesa cash, like ananipatia do cash. So anaambia Richard akam kwa ofisi yake at least amsaidie na hizo stuffs za kuuza shamba. Then Richard anamwambia no problem, I'll be there. Tutapatana. So this part inaanza Mark ameshapatana na huyo mtu mwenye alikuwa ananunua nyumba, then anampatia check. Mark anaangalia anaona iko sawa, anapatia Richard, pia Richard anaona iko sawa, and then Richard anawapatia papers wa sign, ni kama hiyo ya transfer and everything. And then pia wanapatia mwenye ananunua, mwenye ananunua anasoma soma hizo papers, and then akiona iko sawa ana sign, and then wanasalimiana, wamesha sign the deal na kila kitu imeisha na wanafurahia juu kila kitu imeisha, so at least Neema anaweza toka. So this part inaanza Jojo akipiga simu, and then anaanza kucomplain akisema that ati ile sign ya house for sale imetolewa na ati Mark alikuwa anawadanganya akijifanya that anataka kuuza nyumba na hakuna kuuza ameuza. And then Kate anamwambia hapana, labda hata ameshapata customer wa kununua nyumba, unaona, but walikuwa wanaenda kwa farm, and then walikuwa wanaenda kwa farm asubuhi kukunywa breakfast, and then Babu J anakuja anauliza kama ameshamaliza watoke waende, and then wanatoka wanaenda. Tunaona Jayden na Kate wanabaki kwa nyumba. Then hapa hivi tunaona Richard na Mark wakiwa wanangojea Neema, and then Neema akakam wakahug na Mark wakisema vile wanapendana, they have missed each other. Then hapa hivi tunaona Richard wakiwa tu wametulia hapo wakiangalia wakismile, and then wanashikana wanasema that wanataka kwenda wapi huko hivyo kwa farm, juu itakuwa surprise, this is a surprise pia kwa watoto wake. So hapa tu tunaona wakisema ni sawa, and then huyu girlfriend ya Richard anasema yeye ataenda na wao, yeye atafanya nini, yeye atabaki. So this part tunaona Val anapigia Amani akimwambia that akuje huko kwa farm juu kuna sherehe iko huko na nani ameshatoka. And then Amani anauliza ametoka aje, anasema Mark ameuza shamba yake. Then Amani amekasirika akisema anakuja, and then hapa anapigia Baba J Jojo anamwambia anataka wapatane waongee kuhusu yeye, familia yake na Mark. So anamwambia ni sawa tupatane saa hii, and then wanaenda wanapatana. And then hapo hivi tunaona Kate akiwa tu anakunja nguo, and then simu message inaingia, anasoma, anashtuka, and then anaanza kuita Tom. And then hapo hivi tunaona Tom anakuja anamwambia angalia tu kwa simu. Then Tom akiangalia anashtuka, anashangaa kwani what's happening, ni message fulani wametumiwa, wanashtuka. Then anaanza kusema na unaona Mark alishachukua ile gani yetu, sasa sijui tutafanya aje, but anamwambia wewe tulia, nitakuprotect. And then akamwambia utakuwa sawa, kila kitu itakuwa sawa. So wanahug hapo. And then hapo hivi tunaona Sharon na Val wamesha prepare, and then akina Mark wameshafika na Neema kwa farm kwa hiyo sherehe. Then tunaona watoto wa Neema, Ian na Jojo wamefika. Ian anafurahia sana, anarukia mamake, anafurahia. And then Jojo anauliza mbona hamkutuambia, and then anamwambia nini, ilikuwa surprise. And then anasema thank you. Then hapo hivi tunaona Amani na baba Jojo akisema mbona Mark vile anajifanya anakia sana, mbona asaidie watoto wake. Anamwambia si Mark anakuwa na bibi na mtoto hivyo kwa hiyo nyumba yao, na wanaishingi pamoja, na anataka huyo bibi yake akishapata mtoi amwache. So baba Jojo anakasirika ni kana anaenda pahali. Then this part tunaona kuna mtu amekuja akafungua nyumba ya kina Mark na Master Key akachukua kisu, then anatafuta tafuta kwa kila room.
Tafuta watu kwa kila room. And then this part tunaona Neema wanaongea hapo na kina Sharon, anamwambia kule juu labda ame lose weight hapa. Then tunaona naitwaje, Jojo anauliza kama babake amekuja, ambia amekuja, and then babake anakuja na slap nani, na slap Mark. Then hapa tunaona uncle ya Kate amekuja amepatana ule msichana alitumangwa na baba Kate huko, and then anasema that baba Kate alikuwa amemshika vibaya na anam mistreat. Then this episode.